Bosi, unajua nimeshakuja hapo kama mara mbili na liko sikuona. Nitoka nikuulize bosi, unakula nini bosi wangu? Nataka nikuandalie chochote, yaani mimi kwa mikono yangu, kwa sababu hata pale reception leo hakuna wageni wengi.
Nadhani ingekuwa vyema ukaenda kukaa hapo reception, kwa sababu naona hali ya babangu imebadilika. Kiukweli hali ni mbaya. Hivi unajua babangu amebadilika kiasi kwamba hata sielewi. Unakumbuka yule mgeni ambaye umeniambia amekuja? Nimetoka kwenda kumuuliza ni mgeni gani ambaye amefika hapa na amewezaje kumwajiri mtu bila kuniambia. Yaani hayo maneno aliyoniambia kwa kweli ananikatisha tamaa. Sijui baba anachokitaka ni kitu gani. Mimi nakuomba nenda kakae pale reception ufanye kazi.
Au yule mama ni mchawi? Manake alionekana kabisa na lengo zuri. Namna alivyokuwa anatoa macho yake ni kama vile amekanyagwa na kitu kizito, yaani hata anashindwa kuelezea. Na alikuwa anajiamini kwa kile alichokiongea. Ni kitu gani alicho na kuongea na bosi? Labda ningeenda na kusikiliza, ungekuwa na kitu cha kuongea, lakini pole bosi wangu, usijali, mimi niko kwa ajili yako. Unajua nakujali bosi, kiasi kwamba hata siwezi kueleza. Alafu leo umekaa kweli kwa uchungu. Pole, ni ya matatizo eh?
Yaani kwa kweli matatizo kila mahali Erika. Hapa penyewe mamangu amenipigia simu na kuniambia kwamba mfanyakazi ambaye alikuwepo nyumbani tayari wamemfukuza. Na sijui kwa nini amemfukuza. Sijui wamekosana kitu gani. Wakati anajua ile nyumba wafanyakazi wakuu hawapo. Sheryl pamoja na Ramlitha hawapo pale nyumbani. Ina maana anataka mimi nikapike. Kwa kweli sitoweza hiyo kazi. Mtu siwezi kutoka huku kazini nikiwa nimechanganyikiwa alafu nirudi nyumbani nikachanganyikiwe zaidi, hapana. Labda Jose kakaangu anaweza kufanya hivyo.
Ah, bosi wangu kupika tena? Hapana bwana, wewe huwezi kupika kwa namna ulivyokuwa mrembo na bado hujapata mwanaume mwenye mapesa yake aje kuoe uishi naye kitajiri, aje kukuta umetoka ngozi. Hapana. Huko mimi nakokaa kuna kasichana kamoja kanakujaga kuniomba kazi, na kapo kazi ya kufua na kapo kazi ya kusafisha. Ni mtu mzima hivi, lakini sio mtu mzima sana, ni mdogo kuliko mimi. Anaweza kufanya hiyo kazi tena vizuri. Kwani mshahara mnalipaga shilingi ngapi?
Mshahara tunalipa shilingi 60,000, lakini inabidi afanye kazi za ndani na za nje kwa sababu hatuna kijana. Na hatukuweka kijana kwa sababu ukiweka kijana na huyo msichana wa kazi utakuwa umeleta mke na mume na hakuna kazi itakuwa inaendelea. Kwa hiyo wewe mwambie, mpigie simu kama una namba yake, ama kama una namba yake unaweza kutoka mapema leo na kwenda huko kwa huyo msichana ukaweza kumleta nyumbani kwetu. Nitakuagizia ni wapi ili uweze kumleta. Tuna uhitaji wa haraka sana. Kwa kweli hatuwezi kukaa bila mfanyakazi.
Ane bosi, fanya hilo, limekwisha, limekwisha kabisa, ni mimi nimelitatua. Una lingine bosi wangu? Hilo la baba nalo tutalitatua. Tutajua yule mwanamke kinyungu alikuja hapa kufanya nini. Ana umbo la samaki, wala hata sikuchanganya sana.
Nimekuita hapa kijana, kwa sababu nataka unisikilize kwa makini. Sijui ni kitu gani ambacho umempatia binti yangu, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Hii kampuni nilijenga kwa jasho langu na sikusaidiwa na mtu yoyote. Sasa kwa taarifa yako, fanya kazi. Najua uko ofisini unazunguka zunguka na una kazi ambayo unaifanya. Sikuleta watu ambao wana kazi maalum na watu ambao wanakuja kuniharibia kazi. Nimekupatia mwezi mmoja wa improvement.
Bosi, nimerudi katika kitengo changu na kwa kweli najaribu na kujitahidi kuweza kusahihisha makosa pale nilipoona nimekosea. Nisamee bosi, katika hizo miezi mitatu minne nilikuwa sifanyi vizuri katika kitengo changu. Nadhani ndio maana madam alifikiria na kuona kwamba labda angenipeleka kwenye kitengo kingine ningeweza kufanya kazi vizuri zaidi, lakini hapana, mimi ni mwanaume, inabidi nipambane.
Hicho unachokiongea ndicho unatakiwa ukitekeleze. Unabidi upambane, na nisipoona mabadiliko yoyote, nina uwezo kukufukuza kazi kwa kuwa underperformer. Unaniharibia kazi. Nimekuajiri nikiwa na imani kwamba wewe ni mtu ambaye unaweza kufanya kazi, alafu nakuja hapo unaleta mchezo na kazi. Yaani unakuja unatembea, hata mimi bosi mwenye kampuni sitembei tembei kama mkosa kazi kama ulivyokuwa wewe. Sasa kijana, weka hili katika kichwa chako na sitomsikiliza mtu yoyote wakati nakuondoa hapa.
Tafadhali bosi, mimi nitafanya mabadiliko na nakuahidi nitakuwa na performance nzuri tu na hutolalamika tena kwa ajili yangu.
Bosi, nilichanganya na changamoto za nyumbani hapa na pale na zikani.
Kijana, ukiwa na changamoto za nyumbani ukaona kwamba zimekuzidia na huwezi kufanya kazi, unaweza kuchukua likizo. Ndio maana ukawa na likizo siku 28 za kufanya vile unavyotaka. Unadhani kwetu kwamba sisi hatuna matatizo kama uliokuwa nayo wewe? Unadhani sisi tunavyokuja tunacheka hapa na kufanya kazi kwamba huko tulikotoka ni salama sana? Kijana, usije ukachukulia udhaifu wangu kama fimbo ukageuza ya kutaka kunichapia, kwa sababu hiyo fimbo haitonichapa mimi, itakuchapa wewe. Weka hilo katika akili yako.
Ramlitha, una bahati ya kupata watashi. Yaani mimi kutoka tu tayari umeshakutana na mtashi mwingine, ama yule ulikuwa unajuana naye kabla? Maanake namna ambavyo alivyokuwa anakuangalia ukiondoka, inaonekana kabisa alikuwa anakutamani.
Shangazi bwana, hapana. Yule ni mtu tu amenikuta nimesimama pale nje, na nadhani alikuwa anaangalia nimesimama kwa sababu gani. Si unajua lile ni eneo la biashara la watu na kuna ofisi mbalimbali kule. Usije ukakuta akafikiri kwamba labda mimi nimetegeshwa pale ili waje wafanyiwe kitu kibaya. Ndio maana alitoka kuja kuniuliza maswali mawili matatu. Shangazi, mtashi tena jamani, wakati unajua kabisa mimi na Oscar bado tuna mahusiano japo tumegombana.
Hivi Ramlitha, unajitambua kweli? Kwanza yule kijana simpendi kuliko kitu chochote. Yule kijana hakufai. Yule ni barubaru wa hapa mjini, hawezi kukusaidia na chochote. Inabidi utafute mtu ambaye mtaendana, wenye mawazo ambao yako sawa na wewe, mwenye akili ambayo iko sawa na wewe. Sasa yule si amekaa kabisa kulelewa, ama ni ile sura inakudanganya? Ramlitha, uzuri uliokuwa nao wewe sio wa kuteseka kwa ule kijana asiyekuwa na akili bwana.
Lakini shangazi, yule ni mpenzi wangu wa kwanza, na kiukweli nampenda sana Oscar. Hata kama ndio tumekosana, natambua binadamu huwa anakosana na kisha baadaye kuweza kurejeana. Shangazi, mimi na Oscar tumetoka mbali na nimembadilisha Oscar vitu vingi na tulikuwa na mipango mingi. Kiukweli sidhani kama naweza kuiacha hiyo mipango ikaenda tu hivyo, wakati bado nampenda. Nitakuwa na hujumu nafsi yangu.
Hata kama ndo mapenzi upofu. Mapenzi gani hayo jamani? Sijawahi kuona kitu cha namna hii. Hiki ni kituko cha rajali. Sasa nikuulize Ramlitha, yule mwanaume anakusaidia na kitu gani? Unatoa pesa yako na kwenda tena kumpatia mwanaume, yaani unaonga. Una ubaya gani wewe? Una shida gani wewe katika maisha yako? Ramlitha, inabidi ujipange. Hata katika ile kampuni ya bwana Isaac, hujui leo na kesho itakuwaje. Kama ameweza kunifukuza mimi mdogo wake ambaye ametumia mali zetu kuweza kufungua ile kampuni, unafikiri wewe atakuacha?
Shangazi, mi nimekuelewa bwana, hebu twende. Lakini hapo kwa Oscar, shangazi, hebu mwache, labda atabadilika. Huwezi kujua shangazi, mpatie nafasi. Ukimjua Oscar ni mtu mzuri.
Ama kweli, hebu tuende tu, maanake hapa naongea na mtu asiyenielewa. Eti nikimjua yule pengwini, mimi nikimjua alafu anifanyie nini? Hata kumjua sitaki. Hivi Madani, unajua tokea nimeamka mimi sijala kitu chochote. Naona tu katika hii nyumba mtu anapita huku anatokea huku. Huyo mke wako huwa anakwenda wapi? Kwa sababu nasikia yeye ndo store ya chakula, na hicho chakula hata mpaka sasa hivi akijaja Madani. Nataka kuniua na njaa, hata kama nilikuja bila mipangilio, lakini inabidi uelewe Madani, mimi ni dada yako, tumezaliwa sote tumbo moja. Au mwenzangu umeshakula? Nipatie basi hata kapesa mimi nikanunua hata mandazi jamani, utumbo unasokota.
Unamuulizia nani? Kiriki. Kiriki unamuulizia. Sasa nikwambia dada yangu, hapo ulipokuja uliingia choo cha kiume na tayari ulishachuchumaa. Inakubidi uendelee kuwa mvumilivu. Si uliambiwa wewe hapa kuna njaa na ukaweza kuvumilia? Mimi kaka yako sina kazi yoyote, hiyo pesa nitatoa wapi? Nitatoa wapi? Nasubiri Kiriki atoke kwenye biashara zake aweze kurejea, aweze kupika chakula, mpaka tumbo lenyewe limeshazoea njaa. Sasa dada yangu, kama unashindwa wewe, beba tu mabegi yako na kurudi kwako.
Hivi nikuulize Madani, kweli nyinyi hamjala? Madani, ama ni mimi tu mnanifanyia mchezo? Madani kaka yangu, huko kwangu hata nitarudi nina nauli. Nilikuwa nategemea kuweza kupata nauli kutoka kwako bwana. Hebu mpigie mwanao yule aliyoko mjini huko aweze kutusaidia.
Haya ni maisha gani Madani? Mbona maisha kama maigizo haya? Tutawezaje kuishi na njaa namna hii jamani? Watu mpaka unakuja kuanguka, unapelekwa hospitali mpaka waje wagundua una njaa, yani ulizimia kitambo.
Wewe si shangazi yake? Mpigie Erika. Si una namba yake? Mpigie uone kama una chochote atakachokituma. Yule huko mjini ni kama anatembeaga tembeaga anaga kitu chochote ambacho anakifanya. Yaani hapa wote tunamtegemea Kiriki. Akisema tulale chini, tunaweka vitambi chini. Akisema weka kichwa chini, tunaweka kichwa chini, ili mradi tule. Uvumilie tu maneno yake, lakini kula utakula. Si tunakulaga usiku. Pasi moja ndefu, kunywa maji.
Nataka uweze kunisaidia kuweza kukaa na madumu yangu ya pombe, kwa sababu kule nyumbani huko wifi yangu na alivyokuwa na mdomo yule, akawii kwenda kuniletea maaskari pale nyumbani, na hivi hatupatani ndo kabisa. Lakini tafadhali sitaki nije nikute madumu yangu yameuzwa, kwa sababu hizo pombe zote nataka nizisambaze kwa wateja. Unajua kabisa iko ndo kitu ninachokitegemea. Ndio maana nimetoka mtoni huko nije niongee na wewe nione kama kuna uwezekano. Yaani Kriki, unavyoongea na mimi ni kana kwamba mimi huwaga sikuhifadhii hizo pombe zako. Wakati mwingine ukiwa umefukuzwa na polisi huko, si huwa unazileta hapa na kuja kuzichukua zinakuwa kama unavyozitaka. Leo unaniona mimi kama mimi ndo mnywaji mwenyewe wakati na kuhifadhiaga. Haya basi, kama uniamini, chukua jembe nenda kachimbie chini. Chimbia chini mzigo wako. Si unaiamini ardhi? Huwezi kumwamini Nduta wewe. Wewe nenda kachimbie chini basi iishi. Sijasema kwamba sikuamini. Na kuamini vizuri, lakini kuna wakati mwingine imani yangu yenyewe uwaga unaishusha. Unakumbuka nilivyokuachia yale madumu ya mara ya mwisho? Ulichukua dumu moja na kuuza. Pesa yake unanilipa kidogo kidogo mpaka nimechoka. Na unajua kabisa mimi ndo nguzo ya familia nategemewa nyumbani ili niweze kupeleka chochote chakula. Wewe Nduta huko wewe na mwanao. Napata pesa huku na kule. Mwanao anapiga vibarua angalau, lakini mimi ni mkono mmoja. Ila Kriki wewe kusahau usaugi. Yaani dumu moja ndo linakutoa roho namna hii. Wakati nilikuhifadhia madumu manne. Unategemea hata polisi wangekuja kwangu, mimi si wangenikamata kama kuku. Mimi hata pombe ninayouza, nikwambie tu, huwa naichimbia. Natafuta mahali nachimbia. Mteja anapokuja ndipo naenda kuchukua huko nilikoichimbia, nachimbua, namuuzia na kisha nairejesha. Na ndio maana mteja anaponirusha mimi napatwa na hasira sana. Haya basi, ngoja nikachukue nikuletee. Lakini chonde chonde, hiyo pesa yangu ambayo umebaki nayo unilipe bwana.
Aisee mpenzi, babako ameniita, amenigombeza kama mtoto mdogo. Yaani amenigombeza mpaka nikajiona kama vile nanuka mavi. Hivi unajua amenisimamisha pale, amenichambua kana kwamba sijavaa kitu chochote. Ni mzee wako kwani umeenda kumwambia nini? Inaonekana kabisa mzee wako ana hasira na mimi kuliko maelezo. Na uwezi amini amenipatia mwezi mmoja tu niweze kuimprove performance yangu. Ongea basi na huyo ambaye anapeleka performance, asipeleke performance mbaya kwangu, nitafukuzwa.
Yaani Oscar, sijui leo babangu ameamka na nini. Mimi mwenyewe nimetoka kuongea naye. Kiukweli sijaamini kama huyo ni mzee wangu ambaye nimemzoea. Ule upendo ambao alikuwa nao mimi kwangu ni kama vile umepungua. Sasa sijui ni kwa sababu gani. Alafu nasikia kuna mwanamke alikuja hapa. Sijui huyo mwanamke ni nani na hayuko tayari kuweza kunielezea. Kuna vitu vingi ambavyo mimi sivijui. Nitakuomba uweze kujitahidi kufanya kazi yako. Nitajaribu kuweza kufanya hilo uliloniambia, lakini sikuahidi.
Au ni yule ragekafu nini ameenda kuleta mambo yake ya umbea? Maanake si unajua, yani yule alivyokuwa na kimbelembele, yawezekana yule mtu mfupi yule kashaingia kwa baba yako na kwenda kumweleza vitu ambavyo havifai. Ndio maana ule mzee yani amepandisha kisirani namna hiyo. Tena ananiambia sijui unamuonga nini mtoto wangu. Baba yako amejuaje kwamba mimi nakuonga? Maanake kuna mtu ambaye anapeleka taarifa kwa baba yako ambazo sio sahihi. Itabidi uweze kulichunguza hili.
Babangu amekwambia hivyo? Kiukweli kutakuwa kuna mtu anapelekea maneno. Nahisi kama unavyohisi wewe. Nahisi hivyo. Ni huyu chokora anampelekea maneno. Huyu Madonna anaweza kupeleka umbea wa namna hiyo? Ndio maana mfupi kama Kinu cha kutuangia dawa za kulogea. Ana shida gani Madonna? Anashindwa kukaa na kutulia.
Huyu Madonna naona sasa anavuka mpaka. Tena anavuka mipaka kweli kweli. Na mimi siwezi kuruhusu akavuka mipaka hivyo. Hata kama tutashindwana hapa kazini, lakini nje ya kazi nitamwonyesha kwamba Oscar ni mtu gani.
Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika na wake zetu wanapita wanaenda zao, hawasemi kitu chochote, mioyo yetu imemumunyuka kama theluji, hawasemi kitu chochote. Matatizo niliyokuwa nayo hakuna wa kunifariji. Mimi mzee Pembe nimekaa kitako cha bunduki, hakuna wa kuniongelesha.
Nakwambia bado hujasema. Utasema. Utaimba mpaka kinyurinyuri. Unafikiri mimi najali? Wakati ulikuwa unakula maisha, unatembea tena unajitalalua, unatembea kama mtu ambaye anazo nyingi sana. Ulikuwa unatudharau sisi. Leo unaniimbia ngonjera. Bado hujaimba. Imba mpaka hata liigizo la wastaafu. Wala hata sijali. Hakuna kitu chochote kinachosikika katika akili yangu. Hayo matatizo uliyataka mwenyewe na utayabeba.
Nimekaa naimba mwenyewe, nashangaa mtu anajisemesha. Mimi nimekaa najifariji mwenyewe, nashangaa mtu anajisemesha. Mungu nifundishe kufunga mdomo, nisije nikaufungua nikabandua na macho. Mimi mtoto mtumishi. Unaweza kuondoka hapo, mimi siongei na wewe.
Kwa sababu umeamka na una kazi za kufanya. Huku nje ni kuchafu, kunahitaji kufagiliwe. Lakini pia vyombo ni vichafu. Hivyo ataosha mtoto wako. Mimi siwezi kwenda kutafuta chakula na nyinyi nikute mmekaa mmenyosha miguu. Maisha ni kusaidiana. Huna maisha. Twende shamba tukabebe jembe, tukapige jembe, kwa sababu huko ndiko elimu zetu zilipoishia. Si umefilisika? Sasa umerudi nyumbani. Ni jembe, kama utaki ni kazi za nyumbani. Hivi wewe nilikwambiaje? Si nilikuja kukufuata chumbani kwako nikakwambia kwamba mimi nataka kunywa chai. Mnataka mimi nianguke na njaa? Nilikwambia nenda kamwambie mama yako akupatie pesa ununue sukari na majani ya chai uweze kuja kupika chai. Lakini kwa sababu wewe ni mjeuri, wazazi wako hawajakufunda vizuri, unaweza kuongea na kutukana mtu yoyote ule unayemuona, hata mtu mzima, kwa sababu huna nidhamu. Ukaamua kuondoka na shughuli zako na kuniacha hapa. Mbona unanipandishia tena kibesi jamani? Mimi nimefanya nini? Mama yangu akanunue nini? Chai na umesema majani ya chai na sukari. Kwani wewe ulivyotoka nyumbani kwako hukuona umuhimu wa kubeba majani ya chai na sukari, kwamba huku unakoenda hakuna majani ya chai na sukari? Mama yangu ameenda kazini, na hapa alipo bosi wake anasubiri aweze kumaliza kazi. Wewe unaniambia nikamfuate. Unajua anakofanya kazi wewe? Kibwana, nimekwambia nenda kanipikie chai. Mimi kama shangazi yako nina amri na ninaweza kukutuma vile ninavyotaka. Utaenda kwa majirani kwenda kuomba sukari na majani ya chai ni sawa, lakini ninachotaka ni kunywa chai, tena sio chai kavu. Tafuta na kitu cha kuweza kulia, msije mkaanza kutafunia, msije mkaanza kuniambia upumbavu mimi hapa. Yaani nimeamka njaa inaniuma, mnaniambia hamlagi huku nyumbani. Yaani mnanifanya mimi ni mtoto mdogo. Na mimi kama Kiboya Madoido nasema chai sipiki na siwezi kupika chai. Sasa sijui ndugu yangu ni chai gani hiyo unayoitaka? Shangazi, umekuja na sukari, umekuja na koba kubwa. Kwani kubeba sukari ya kwako ya kunywa na majani ya chai? Sisi hatujazoea kuomba sukari na chai kwa majirani. Wewe nenda kaombe. Maji yapo yamo ndani. Utapika chai mwenyewe. Mimi kukupikia chai siwezi kukupikia chai shangazi.